Hivi karibuni tumesikia taarifa za kifo cha rais wa Iran mara baada ya kuweza kupata ajali kwa helikopta ambayo ilikuwa imebeba yeye pamoja na waziri wa mambo ya ndani. Sasa hii leo pia kuna habari nyingine ambayo inatokea huko Bangkok. Ni zaidi ya abiria 211 wamenusurika kifo baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kupata misukosuko angani ikiwa ni masaa 10 tangu iliporuka, huku abiria mmoja akifariki dunia jana Jumanne Mei 21, 2024. Abiria hao waliokuwa wakisafiri na ndege ya shirika la Singapore Airlines kutoka London, Uingereza kwenda Singapore walijawa na hofu kwenye tukio hilo ambapo abiria 30 wamejeruhiwa. Inaelezwa purukushani ndani ya ndege zilidumu kwa dakika kadhaa zikiwaacha watu wakigonga vichwa vyao na kusababisha majeraha. Aliyefariki dunia ametambulika kwa jina la Geoffrey Quinten mwenye umri wa miaka 73 ambaye anaelezwa huenda alipatwa na mshtuko wa moyo kutokana na hofu. Na tukio hilo lilitokea wakati ndege hiyo ilipofika Myanmar na baadaye ikalazimika kwenda hatua jijini Bangkok nchini Thailand. Mashirika ya habari ya AFP na AP na The Guardian wameripoti taarifa hiyo kuhusiana na namna ambavyo ndege ilikuwa. Pia ripoti kutoka kituo cha kufuatiliaji safari za ndege Flightradar 24 imeonyesha ndege hiyo ilishuka ghafla kwa mita 1800 katika anga ya pwani ya magharibi mwa Naila. Ndege hiyo aina ya Boeing 777-300ER iliondoka London Jumatatu na ikakumbwa na misukosuko mikali ikiwa njiani ikiwa na abiria hao na wafanyakazi 18. Abiria wengi miongoni mwao wametoka Australia, Uingereza na New Zealand na Singapore. Shirika hilo la ndege limetoa lambilambi kwa familia ya abiria aliyekufa na limesema inashirikiana na maafisa wa Thailand kutoa msaada wa matibabu huku timu yake ikiwa njiani kuelekea Bangkok mahali ndege ilipotua. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nyingine ya ndege ambayo imeleta hitilafu wakati ikiwa angani. Kumbuka kwamba hata hapa Tanzania pia ilishawahi kutokea, ni takriban kama miezi kadhaa iliyopita, kuhusiana na ndege ya Air Tanzania ambayo ilikuwa imetoka Dar es Salaam inaenda katika jiji la Mbeya, ambapo ilileta tafaruku kwa baadhi ya abiria mara baada ya kuona moto ukiwa unawaka katika ndege hiyo, moshi ambao ulikuwa unatoka kwenye ndege hiyo, na baadaye kupelekea kurudi tena ikatue kwa ajili ya kuweza kuona kama kuna hitilafu, na mamlaka ya ndege iliweza kuzungumzia kwamba kulikuwa na hitilafu ndogo ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna moshi ambao ulikuwa unatoka katika ndege hiyo, na baadaye kupelekea kurudi kwa ajili ya kuweza kutua kwa ajili ya kufanyia marekebisho ama matengenezo ili kuweka usalama kwa abiria ambao walikuwa wanasafiria hiyo ndege. Mimi naitwa Ezekia Mtwere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.